Cha
Kutoka hapa bata bwana, kutoka hapa bata.
Naenda kwenye bata, naenda kuenjoy.
Uko poa?
Naenda kuenjoy.
Uko na Irene Uwoya, hakuna mbambamba kabisa.
Niko na laini yangu. Niko
Na laini yako. Huku Nasibu kwa Irene Uwoya. Huna baya.
Nasibu sasa maliza kabisa, Nasibu amemalizaga kitambo.
Kashamaliza.
Ah, kitambo.
Sio sema the kid you know.
Bro, usinitafutie ubaya. Usiniongezee maadui.
Irene lakini unamuona alivyopendeza leo.
Kawaida yake.
Sio shida zake hizo unajua.
Kawaida yake nguo zake hazitoki Uturuki, kama zinatoka sijui China. Nguo zake hii ni oda maalum bro.
Kwa ni oda kwa ajili ya the kid you know tu peke yake.
Alafu kumbuka hii ni bodi yake. Hajawahi kwenda Uturuki kwenye upgrade wala kuedit. Hii ni bodi yake. Yaani ni pisi iliyobaki kwenye Bongo Movie anayetembea bila kigodoro. Hii ni natural, ndo alivyo hivi. Angalia mguu wa bia. Umeushuhudia mguu?
Nimeshuhudia.
Zaidi ya kupoa. Bongo Movie yote imeishia Uturuki, yote imeupgrade. Yote imefanya nini? Imeupgrade. Aliyebaki ni Irene, ndo amebaki natural. Hii ndio bodi yake. Hana mkanda wa tumbo wala hajawahi kwenda Uturuki. Hii ni natural bro. Mmasai huyo. Lazima ujue kutofautisha. Tajiri usimchoshe tajiri. Usimchoshe.
Yaani siwezi kuamini. Siwezi. Yaani haiwezekani.
Ili hapa pia nataka nifahamu kwa upande wa mke wa Aristote alivyokuwa anakuchukulia kipindi cha nyuma ambacho Aristote.
Shukisha mic itakuwa imetuziba.
Na wasiwasi kama mwanaume unajua.
Wewe Aristote ana mke mzungu haijawahi kutokea duniani. Anamwamini mume wake na anajijua kwamba hamna anayemzidi, yani anajiamini, ndio uzuri wa mke wake.
Ungekuwa wewe ndio mke wa Aristote ukawa nafasi yake, ungeweza kuvumilia alichokifanya Aristote kwako?
Of course, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda hivyo yani, lakini hana hizo tabia, so hizo ambazo nyewe mnaziwaza. Yes.
Vipi kwa upande wa shemeji yetu wa kwako wewe? Hajawahi kuona na Aristote?
No, ndo mshikaji wake, wanamka wote na wote.
Aristote dawa yako naitaka.
Msimchoshe tajiri. Tajiri hataki kuongea sana.
Okay, sawa.
Huyu ni tajiri asiyekuwa na TikTok. Huyu ni tajiri asiyekuwa na TikTok.
Kwa matajiri
Karibu ulimwengu kuja kujifunza.